Tazama, najiona kama Yona. Haleluya. Kwa sababu mimi na Yona tumeachana na siku moja. Mimi tangu mwongozo utolewe niliona mimi nakuwa namba 4. Bwana Yesu asifiwe. Najua kwa namba 3 ilikuwa mimi, lakini ikawekwa namba 4. Haleluya. Na nikajua kwa kike, nikajua hata kama neno sina, Mungu atapeana. Amen. Hata Yona alisema alikuwa anajaribu kupotea, lakini ikasema hii karatasi niliona ni kama samaki. Amen. Niliona kama ni samaki kwa sababu wakati mwingine bishop alikuwa akiniambia utahubiri. Namwambia bishop sitaweza. Haleluya. Lakini karatasi ikawa samaki. Na samaki leo imenitema hapa. Amen. Leo nilikuwa nataka tuone kuhusu uvumilivu ama lengo letu siku ya leo. Kwa naona uvumilivu kama Mkristo. Amen. Uvumilivu. Kwa Mkristo tumekuwa tumekosa uvumilivu. Kwa kuwa unajipata wakati mwingine mtu fulani akikusengenya, unaona vyema ni utoke uende mahali kwingine, si ushiriki na wao, lakini uende tu mahali kwingine huko upate amani. Lakini kitu yetu tunaona tunakosa ni uvumilivu. Haleluya. Lakini tunaambia Bwana wakati mwingine tupe uvumilivu. Amen. Uvumilivu ndio sababu tukaweze kutimiza lengo tulilokuwa nalo. Amen. Kwa maana tunaambiwa tukikuwa na uvumilivu, hata bishop akuja kuite leo akutoe mfano, utaweza kuimarika na utaweza pia kujipa nguvu kwa ile uvumilivu. Amen. Kwa uvumilivu kwangu, unaweza angalia mama wakati anaenda labor, akiangalia akisikia uchungu, ana imagine, ai, niachane kudeliver hii ama ni deliver. Lakini dakika ya mwisho wakati anavumilia uchungu, licha na uchungu, after uvumilivu wake anapata matunda yaliyo sawa. Amen. Kwangu kama Mkristo, naomba tukakuwa na uvumilivu katika hali ya huduma ya Mungu. Amen. Maana tukivumiliana ama tukiwa na uvumilivu, tutaenda na tutatimiza lengo tulilokuwa nalo. Amen. Nilikuwa natazama kwa Biblia, sababu sitaki nikule muda mwingi sana. Nilikuwa natazama kwa kitabu cha Mwanzo, ningeomba tusome nanyi Mwanzo 29 tusome 13 tuendelee. Nasoma Mwanzo 29:13. Tuendelee, nitasoma. Mara Labani aliposikia habari kuhusu Yakobo mwana wa ndugu yake, aliharakisha kwenda kumlaki. Akamkumbatia na kumbusu, halafu akamleta nyumbani kwake. Kisha Yakobo akamwambia mambo yote. Ndipo Labani akamwambia, we ni nyama yangu na damu yangu mwenyewe. Baada ya Yakobo kukaa kwa Labani mwezi mzima, Labani akamwambia, kwa vile wewe ni jamaa yangu, ndio sababu unifanyie kazi bila ujira. Niambie ujira wako utakuwa nini? Labani alikuwa na binti wawili. Binti mkubwa aliitwa Lea na binti mdogo aliitwa Raheli. Lea alikuwa na macho dhaifu, lakini Raheli alikuwa na umbo la kupendeza na mzuri wa sura. Yakobo akampenda Raheli, akamwambia Labani, nitakutumikia kwa miaka 7 kwa ajili ya kumpata Raheli binti yako mdogo. Labani akasema, ni bora zaidi nikupe Raheli kuliko kumpa mtu mwingine yoyote. Kaa pamoja nami hapa Kwa hiyo Yakobo akatumika miaka 7 ili kumpata Raheli, lakini ilionekana kwake kama siku chache tu kwa sababu ya upendo wake kwa Raheli. Ndipo Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, muda wangu umekamilika, nami nataka nikutane naye kimwili. Basi Labani akaalika watu wote wa mahali pale na akafanya karamu. Lakini ilipofika jioni, akamchukua Lea binti yake akampa Yakobo. Naye Yakobo akakutana naye kimwili. Naye Labani akamtoa Zilpa mtumishi wake wa kike kuwa mtumishi wa Lea binti yake. Kesho yake asubuhi Yakobo akagundua kuwa amepewa Lea. Basi Yakobo akamwambia Labani, ni jambo gani hili ulilonitendea? Nilikutumikia kwa ajili ya Raheli, sivyo? Kwa nini umenidanganya? Labani akajibu, si desturi yetu kumuoza binti mdogo kabla ya kumuoza binti mkubwa. Maliza juma la harusi ya binti huyu, kisha pia nitakupa huyu binti mdogo kwa kutumikia miaka mingine 7. Naye Yakobo akafanya hivyo, akamaliza juma la Lea, kisha Labani akampa Raheli binti yake kuwa mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Tunamuona Yakobo liche ya kuahidiwa na mjomba yake atapewa kile alikuwa anatamani, alikuja akabadilishiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa ajili ya utukufu wa Mungu Yakobo hakufa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Alizidi kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akavumilia miaka mingine 7. Ingine 7. Ukuwa umefanyia mtu miaka 7 imemalizika, tena mtu chenye alikuwa amekuahidia amekataa. Tena amekwambia hapana, nataka tena uende miaka ingine 7 ndio maana upate kile ulikuwa unapata. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yakobo hangekuwa mvumilivu, hangepata kile alikuwa anataka. Amen.
Amen.
Kwa hivyo kama Wakristo nawaomba tujifunze kuwa wavumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tukivumilia mazuri yatapatikana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tukivumilia lengo tulilokuwa nalo hata hapa, tukivumilia kulingana na mambo yenye yamepangwa na wabishop, alisema tutanunua uwanja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukivumilia tutapata uwanja. Amen. Kama vile Yakobo alivumilia mpaka akapata chenye alikuwa anatamani. Bwana Yesu asifiwe. Naona uvumilivu kwa Wakristo iwe mwongozo wetu, na pia kwa neno inatuambia tukivumilia na tuyatende yale Bwana anataka. Nikiangalia kwa kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari wa 15 58, atuambia Wakristo tukiyatenda yale Bwana anataka na tuvumilie kulingana na venye anataka, kazi ya Mungu itakuwa bure. Bwana Yesu asifiwe. Yangu ni hayo, na mbarikiwe.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Nashukuru kwa hilo neno. Mnenaji wa siku ya leo, Mungu akubariki sana, sababu hilo neno limenibariki. Nilikuwa naona kama hali ambayo ni ngumu ninaipitia, ninachoka, lakini sasa nimejifunza kwamba nafaa kuvumilia. Bwana asifiwe sana. Tuweke wimbo.